Isiyo bebe isiyo bea bea. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa bwana, niko na wanangu hapa.
Bwana ambaye anaitwa Stuart. Aha. Mwanangu hapo tajiri.
Crescent hapo.
Bwana, niko na ndugu yangu kabisa na hii familia kutokea Moro Town ya kuna jambo moja tulifanyaga Morogoro bwana, na ndugu yangu hapa nadhani watu wanamfahamu kwa sababu kuna tukio moja nilifanya Morogoro. Kwa bahati nzuri leo nimekutana na ndugu yangu sasa hivi yuko mjini. Majambo yanaendelea kama kawaida au vipi mwanangu? Ya, kwa leo alikuja kunisalimia Moni nilikuwa naye ya.
Ila ulinzi kidogo Sababu kuna comment moja YouTube inaniambia kwamba baba Stuart wewe unakimbia kimbia sana, kaa sana nyuma.
Ya, niko na ndugu yangu kabisa, familia, fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Alafu kuna watu wanasema kwa Zompa si mara tuko na bodyguard. Oh, mimi nyuma ya kamera na watu.
Sasa hivi Mimi sikai nani sasa hivi ugomvi wote utakaotokea sasa hivi.
mara chukulia poa. Ah.
Leo nimevaa shati nyeupe kwa sababu najua najiamini.
Sasa jamani, leo hapo kuna jambo. Kuna jambo tena, ili jambo la leo ni la kifamilia.
Ndio.
Kwa sababu mtu ambaye nimelengeshewa leo kumfanyia challenge.
Ah.
Eh bwana, ni mwanangu, mwanangu, mwanangu kabisa, yani familia yangu kabisa.
Sasa hapo kuna kazi sasa hapo Zompa kuna kazi tena hapo sasa.
Kazi ipo mwanangu.
Familia tena.
So lazima liko hivi mwanangu, mimi kuna bidada amenitafuta.
Ndio.
Bidada amenitafuta, mwanadada yuko Uturuki. Kwa Uturuki mambele huko. Bwana Zompa, mimi kuna mtu nimemuona kwenye video zako.
Ndio.
Wapi? TikTok. Kuna video nimepost TikTok, ilikuwa sio challenge, ni video tulikuwa kutembea.
Kule mlikuwa labda sehemu, si ndio?
Yeah. Ni video tu kwa kutembea. Na kuna mtu mimi nimemuona kanielekeza, nikamjua mwanangu Bea, au mwenyewe unamjua?
Kidali.
Bea Kidali. Sasa jambo la leo linamhusu Bea. Umeona?
Mbona kama jambo zito tayari.
Mwanangu anaitwa Beatus. Yule dada ameniambia mimi nimemuona huyo mshikaji ni rafiki yako. Anasoma. Mimi ndo nahitaji unifanyie jambo langu kwake. Nikamuuliza yule dada unaitwa nani? Dada amegoma kata kata kunitajia jina lake.
Ah, basi hapo familia watatusamehe.
Sasa hii ni kazi ya lawama.
Familia atatusamehe.
Ningetajiwa jina ningesema nimtonye mwanangu. Umeona sasa Zompa yule rafiki yako nimemuona kwenye video zako nyingi, unaweza ukamwambia mimi sikutajii jina.
Sio tu kumtonya, tuambie tu wateja wetu kwamba sisi hatuwezi kutoa asili ya kamera.
Na mimi watu tu waniogopaga bure.
Sisi
Mimi nikipewa kazi huwa nafanya kazi. Yaani huwa sitoi siri, sitoboi. Mimi ukishanipa kazi mimi nafanya kazi. Akiwa mwanangu, kazi ikishaisha tutaelewana baadaye. Mbona huyu mwanangu tuliwashana sana moto, sasa hivi tuko wote. Mambo yanaenda. Unasemaje mwanangu? Kama kawaida, yaani maisha tu.
Kwa hiyo mwanangu, ukikosa zawadi yako muulize alotupa kazi.
Sasa leo Alotupa kazi.
Sisi tunafanya kazi.
Alonipa kazi jamani, amenilingisha sehemu mbaya. Huyu ni mwanangu Bea tu, si mwanangu kinoma.
Tuondoke.
Ila mwanangu huyo sasa mwanamke wake ndio anataka kumfanyia surprise tena kubwa.
ndio
Wa nimeenda kuiona mwanangu mitaa kati pale.
Yupo Uturuki.
Surprise kona nani pale Riverside kona ile kwa hivi. Ah, kuna bomba moja la dude pale. Jamani, kuna zawadi ya duka moja pale la electronics kubwa.
Electronics kama kuna makebo kebo manini nini.
Makebo kebo, maredio, manini, bonge la duka mwanangu.
Tajiri.
Mshikaji anatakiwa kupewa hilo duka hapo. Surprise ya duka jamani. Bomba moja la duka.
Sasa hilo siwezi kukosea. Unafikiri mchumba mwa na maokoto mengi alafu umefunua kusema hata wewe unakosea tajiri. Huwezi kukosea jina.
Hauwezi kukosea, lakini sasa inategemea kama hauna mambo mengi. Kama hauna mambo. Sasa mimi mwanangu Bea
hivyo na mambo mengi ya nini sasa?
Bea namwamini kwanza, Bea sio muongeaji, ni mtu wa kazi. Kwa hiyo sijui mazingira yake mengine yakoje.
Umemvutia waya.
Kwanza swala lazima kwa Bea hapa tunamvutaje?
Hapo mpigie simu. Sisi mwenetu.
Yeah.
Pigie simu.
Sasa Bea anapenda kushoot video za muziki. Hapa mimi nampigia simu mwanangu Bea na mwanangu kuna video ya kushoot mpya ya music, maana mwamba ni modo anafanya fanya video za music, anatembea kwenye mastage. Kwa sometimes tunapigaga naye kazi.
Mwambie
Kuna mwita bwana, naambia kuna video ya kushuti. Njoo tuonane tujue tunafanyaje.
Mwambie Diamond kabisa mradi hawai.
Haiwezi kumtishia msanii yule. Kashafanya kazi na wasanii wote.
Hawai babu. Hata kama kafanya fanya kazi mradi hawai.
Atakuja kwa respect.
Unajua mwanangu Monde ana maokoto amenyooka usiku. Kwa hiyo mradi hawai. Lazima umwambie mtu fulani na kuna kwa Anyooke sasa.
Au sio? Jamani, mimi nampigia simu mwanangu huyu hapa Bea aje hapa nimvute nimpeleke kwenye surprise yake. Lakini hii kazi ya leo ni ya lawama.
Na hapo mwanangu da
Mzigo unaita jamani, mzigo unaita.
Kidali mshikaji.
Kazi ya lawama hii ya leo. Ah.
Oa bea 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 mwamba kidali.
Ya, inakuwaje mwanangu Zompa?
Oa kama kaa eh.
Kama kawa familia nipange.
Fresh mwanangu, wapi hiyo?
Mimi niko mtaani hapa.
Ah, umepoa unakula nondo nini mwanangu?
Ah, hamna. Sasa tunaamua kusikilizia mtaani.
Kwanza sikia mwanangu, Forex kanicheki, kuna kichupa mwanangu kikubwa sana inabidi tukanyooshe kaka.
Ah, sure ndugu yangu.
Eh, sema sasa hapa ameniambia nikusanye washikaji kama sita hivi.
Anaja
Tukutane hapa tuje kuongea bei mwanangu. Niko East Africa hapa, kama unaweza mwanangu chukua chuma, luka chapu njoo tuyajenge mwanangu video kesho mapema.
Ah, baridi ndugu yangu, hakika chapu natokea hapa.
Nakuamini kaka, nakuamini kaka, mapema.
Pamoja dakika 0.
Wewe boti andika East Africa, East Africa.
Ah, East Africa.
Ya Ubungo East Africa umemaliza.
East Africa Logistics Center.
Huwa napafahamu hapo natokea chapu ndugu yangu.
Njoo rudishe kaka, njoo rudishe.
Dakika oo.
Poa.
Poa.
Ya watu na kazi zao bwana. Leo ukishamwambia kushutiwe usiku wa manane, huwa ajiulize mara mbili. Sasa ndo kazi yake, anajua kazi yake ni nini. Na uzuri wake nishamuita sana kwenye kazi kama hizi za kushuti.
Kwa hiyo mwanangu, jambo limeshaisha.
Jambo limeshaisha sasa, mambo Mambo atakuja, tutampeleka eneo la tukio.
Ndo linaanza sasa. Nishampeleka pale na kuwaje sasa. Tujue.
Jamani, tunamsubiria mshikaji aje. Mwamba atakuja hapa, atokea mitaa Sinza tu katikati hapo, toki mbali. Tutaenda naye eneo la tukio, tutaenda kumuonyesha mzigo wake. Bidada anataka kupigiwa simu. Bidada anataka atajwe jina. Bidada anataka atajwe jina, ndio maana amegoma kunitajia mimi jina lake. Unaona mtihani uliokuwepo?
Yeah.
Kwa hata mimi niliokuwepo hapa jamani, huyo dada jina lake mimi simjui.
Sasa kutaja jina jambo limeisha, jamaa anachukua tu duka lake electronics mwanangu, anatupa
Ameniambia tu yuko Uturuki na namba yake nikiona imetokea Uturuki. Lakini sasa simwamini yule dada mwenyewe, inawezekana pia akatumia namba ya mtu mwingine.
Ila hela ipo.
Ah, mpaka tuko hapa mwanangu. Eh? Sheria ya kazi. Sasa haina shida, mimi nitatimiza wajibu, mshikaji atakuja.
Ndio.
Ya, nitazungumza naye na nitampeleka pale. Nitamwambia mwanangu tu abashiri, ila namuombea tu kila la heri atoboe.
Lazima atoboe.
Nitamwombea bashiri, lakini namwombea kila la heri mwanangu atoboe.
Ah, sasa hiyo kauli ya kubashiri itoe. Kwa sababu kubashiri sasa na mwisho kwamba ana beti sasa.
Sasa sina beti
Mwamba atoboe, bali mwamba atobeti. Mwamba beti mzigo kama hivyo rafiki yangu.
Eh, anabeti jina kwa sababu alijui.
Alijua analijua si mkewe. Hivi.
Sasa jamani, afu msio mnalalamika video ndefu jamani. Video ikiwa ndefu ndo mimi napata hela nyingi. Sasa mnajua kulalamika. Mwa mnanipigia simu Zompa 500,000 ya bando hiyo, mimi nawekea video ya dakika hizi mbili tu, inaanza, imefika mwisho imeisha. Ila mwe mnanizingatia.
Pia lazima kidogo tukio mtu alielewe.
Ya, lazima tukio mtu alielewe. Alafu lazima video iwe ndefu ili tupate maokoto, si hatuchekeshi. Tumekuja kutafuta hera.
Kodi
Wasikia zima kwanza kamera, watalalamika. Mimi najua watu wangu. Zima kwanza kamera, baadaye kaka zangu mshikaji akifika tutawasha jombo. E bwana eh. Mwamba ameshanipigia simu ameniambia amekaribia. Sasa hivi anafika. Kwa mwamba anafika hapa, tunakwenda kwenye jambo letu jamani.
Kama kawaida, kama kawa.
Mwamba ananipigia huyo hapa, kwa tumsikilize.
Jamaa kafika sasa.
Oa, stopa. Eh.
Nishafika East Africa, nipo chini hapa.
Ah, sasa hapo mwanangu upandisha, kuna ngazi upande wa kulia, kuna ngazi upande wa kushoto. Pandisha zozote, ukija hapa juu, pita za kulia, pita za kulia, yani hapo ulipoingia getini pita za kulia.
Ndio.
Ukishapandisha hizo ngazi, nyoosha na hizo ngazi moja kwa moja, usikate kulia wala kushoto, yani usawa wa ngazi mpaka unaniona.
Ah, pamoja.
Ah, poa poa. Eh bwana, stopa inakuja wanangu. Stopa inakuja. Na sijavaa buti leo. Kile kidali.
Mimi leo siogopi tajiri. Mimi sasa naogopa nini?
Sema leo sina kidali. Na ndugu yangu kutoka Morogoro hawezi kuniacha ndugu yake matatizoni.
Kila kitu Crescent Kila kitu Crescent leo anaenda. Sishiki mtu. Ifanye nini?
Ya.
Yaani zawadi ya kosea hasira zake.
Oya oya, kidali kile pale, kile pale, kile pale. Kile pale kidali bwana. Kichukue. Kichukue.
Ndio mwenetu.
Kichukue.
Mchumba na hela lazima uwe naye, yani umheshimu, umsikilize. Sasa ukimkosa tena na hapo tatizo.
Oya, kausheni, kausheni, kausheni anakuja.
Kweli.
Eh, kweli ana haki ya kuombwa hiyo.
Stopa.
Hapo akigonga ipo.
Wanjoka iko hapa mwanangu. Kama kaa.
Sana.
Maisha ya kweli nini?
Ile ile mwanangu.
Oya kwaje Bea? Kama kaa familia.
Mwanangu Bea anaanza kuwa kidali.
Haya Bea mwanangu kidali, nondo zimekubali mwanangu.
Mazingatio mengi.
Mazingatio ya jimu, misosi nini?
Mimi mwenyewe mtu atizi ukizingatia.
Au sio?
Kama kawaida.
Da, oya mwanetu Bea kama mnavyomuona jamani, mwanangu familia yangu kitambo.
Yes.
Familia yangu toa ntoe.
Ndio.
Bea jitu na nusu. Mazingira yako vipi kwanza mwanangu?
Fresh, sema mazingira kama sielewi ndugu yangu haya.
Sasa wewe.
Zomba sije kwa mambo yako content mimi sifagilii kabisa.
Hamna mwanangu bwana, wewe familia. Sasa mwanangu unaogopa kamera mwanangu. Wewe umeshikie mic tutapiga naye story Bea. Unaogopa kamera mwanangu Bea?
Story tajiri.
Sasa ma story tu mwanangu Bea.
Fresh lakini la sije kama mambo yako mimi sifagilii mwanangu.
Mambo gani?
Ah, mambo yako mambo ya mitandao nini haya?
Hamna. Wewe mwanangu bwana, mimi naweza nikakuuza mwanangu.
Ah, sio kama hivyo sasa.
Eh?
Sio kama hivyo sasa.
Hamna, wewe mwanangu mimi siwezi kukuuza. Unajua mpaka nimekuita hapa nini?
Ndio.
Unajua kuna jambo la msingi nimekuitia mwanangu, mimi siwezi nikakuuza mwanangu. Bea au niamini mwanangu. Wewe familia.
Mchongo upoje sasa?
Au sio? Wewe unaweza kupagawa na kamera mwanangu Bea na
Bwana wengine sipendi bwana mambo haya.
Au sio? Unamuogopa nani kule Bea? Ngoja tuambie. Kule kwenye kamera unamuogopa nani? Wakati kwa kina Mbosso tunashuti yote, kwa kina nani huko tunashuti yote.
Mimi si mambo yako nayajua bwana wewe.
Au sio?
Nayajua bwana.
Kwa hapo unahisi kuna jambo
Kuna sehemu ushazingua labda wewe
Kuna sehemu umezingua.
Hamna sehemu niliyozingua, sema ndo.
Unajiuliza.
Unajiuliza mambo.
Kwa nini mimi nimehusika? Wabea anajiuliza kwa sababu hii familia yangu, anauliza kwa nini mimi nimehusika.
Sisi tunadili na waliozingua. Sasa
Sisi tunadili na watu waliozingua. Sasa yeye anajiuliza yakoaje?
waliozingua.
Sasa mwanangu Bea sikia. Wewe sogea kwa hapo kwanza tubonge mwanangu.
Sogeza kete vizuri tu.
Jambo unajua likoje mwanangu? Wewe familia yangu, mimi mpaka nimekuita hapa, mimi siwezi kulocha. Shansoma.
Sasa singesema kwanza kamera sasa mambo ya kamera vipi zomba?
Sikia Kamera haya achana nayo. Shida nini? Wewe unajua mwanangu mimi hapa natafuta riziki babu.
Fresh.
Mimi natafuta riziki. Yaani alonituma jambo anataka aone video. Shansoma. Ila video yani haitakuwa na ubaya wowote. Yani alonituma tu ili aone kama kazi nimefanya. Shansoma. Lakini wewe familia yangu mimi kwa na uwezo wa kulifanya hili jambo bila hata kushuti. Shansoma. Ila alonituma sasa anataka aone nini? Video. Mwenyewe unajua mwanangu Ugali mwanangu, michurunga mwanangu.
Pambania ugali, wanakupambania ugali.
Shansoma.
Unajua kwanza umenipanga kuna video ya muziki.
Video ya muziki Video ya muziki ipo.
Unanipanga tena mambo mengi. Kuelewa.
Video ya muziki ipo. Video ya muziki tunafanya ila tumalize hili kubwa kwanza. Ili lina faida na wewe mwanangu. Mimi mpaka nimekutoa huko mwanangu nimekuleta hapa ili lina faida na wewe.
Ili kubwa, ili kubwa.
Kubwa zaidi hata ya video ya muziki mwanangu. Niamini mimi.
Basi ndugu yangu.
Yaani kubwa zaidi ya video za muziki tunazofanya.
Basi sawa.
Ndio maana mimi nimekuita hapa. Sasa video hapa isikuchanganya mwanangu. Ni ushahidi tu kwa maana mimi mshikaji nilimuita, shansoma na jambo limeenda hivi na hivi na hivi hivyo, lakini kitu kidogo tu mwanangu. Wewe una bonge la surprise mwanangu, inabidi ukakutane nao. Una zawadi yako mwanangu. Mimi nimetumwa.
Njoo kwanza tuongee.
Ah, subiri. No.
Sasa tunamaliza tu hapa.
Kuongea tuongea, au sio? Kuongea tuongea. Kuongea kasikia zawadi anaona.
Mwendo weza unatetemeka.
Najua mambo yako Zompa bwana wewe bwana.
Eh?
Najua mambo yako bwana wewe.
Ndio nakwambia una bonge la zawadi mwanangu, inabidi upewe. Alionituma zawadi alikuwa na uwezo wa kulichukua tu zawadi pa akalifikisha kwako. Ila unajua surprise sometime moja inakuwa inaongeza kitu. So mimi mwanao siwezi kukuchoma. Niamini hivyo, mimi mwanao siwezi kukuchoma. Umeona bwana?
Fresh.
Kwa tunatoka hapa mwanangu, tunaenda lilipokuwepo hilo jambo. Tunasoma jambo liko hapa. Yaani liko hapo mitaa ya kati, tunatoka zetu hapa tunachukua usafiri mwanangu, tunaenda lilipokuwepo jambo, tunaenda kutisha.
Malizana sasa kila kitu malizana nacho hapo.
Hilo safi, tukifika kule kila kitu tutajua na kila kitu yani fresh.
Uhakika lakini.
Uhakika mwana, wewe niamini mimi siwezi kukuuza mwana.
Fresh. Mimi mwanangu nakuamini.
Kwa tusogee au sio?
Fresh.
Sogeeni wanangu.
Request sasa hapo.
Kwa mwenye nani anisaidie ku request.
Mabando wana request hapo.
Nataka tuongee ndugu yangu.
Eh? Kabla tujenga tuongee. Kuongea tunaongea mwanangu Bea wasiwasi wako nini?
Sasa anajiogopa.
Eh?
Niko Bugo kisiwani mwanangu.
Sasa Bea tuongee nini? Eh?
Bea jambo si linaisha tu Bea.
Wewe wasiwasi wako nini mwanangu?
Sogea kidogo.
Wa Bea na unipanga kwani ongee naye kwanza. Kwani ongee naye. Subiri niongee na mwanangu. Kwani ongea. Unataka kunipangia ndo.
Jamaa anatetemeka kinoma.
Mchongo si kuna zawadi mwana.
Jamani kweli.
Mchongo kuna zawadi. Yeah. Mchongo kuna zawadi.
Kweli. Hali ya kawaida.
Ya, wewe twende. Ya, nikipata mimi mwenyewe, nikipata wewe mwanangu sasa na mimi nimepata au vipi? Kwa wenzetu mpaka pale kila kitu pale nikienda kuelekeza. Easy tu.
Anakaribia muda wote.
Hizo kukurusha mwanangu.
Yeah.
Oa tusogeni mwenye nani wewe anisaidie ku request basi au?
Yeah. Na
Yeye ngo andikie location. Oa mwana Goma atulio alitoki.
Fanya ni leo.
Tuna request hapo.
Eh. Ubungo Kisiwani andika. Eh bwana, huyu mwanangu jamani, huyu mwanangu. Huyu mwanangu majambo kibao ambayo nimeshiriki mimi nje ya hii nje ya challenge na kuaga na mwanangu hapa familia hii. Hii familia kwa kila kitu kitenda sawa. Bea.
Kwa wewe mwacha nili yako, una bando wewe? Clever una bando? Bea una bando hapo?
Bea request.
Requestia.
Andika Ubungo Kisiwani.
Aturequestie sema mjengo wake upo, umeitwa tumpe na nili la ramani moja kwa moja. Ramani ndio hiyo hiyo, tutakao request ndio hapo hapo tutakao unafikia kazini tajiri.
Misimu miwili miwili nini? Ah, sikia kipindi na request tushuke hapo. Tushuke.
Ah. Kama kina Chino, unaona kina Chino? Ali Chino? Chino. Madogo na dance tu hao, kazi yao picha.
Hao kazi yao ngumu.
Ah, kazi yao
shughuli ya kucheza sio shughuli ndogo.
Picha na kudance.
Kwa jambo letu la tajiri mtoto jamani linaendelea na tuki Bora Bea, mchumba wako jana mwanangu, jana na gari. Au sio?
Nani leo nichukue boda chapo.
Ah. Jua kali mwanangu. Eh? Kwa. Request mwanangu shikoma request umerequest V8 hapo.
Primary ungo Kisiwani primary. Ubungo Kisiwani primary.
Eh, Ubungo Kisiwani primary.
XL.
Eh. Kwa hii hapa umerequest tayari.
Tunaelekea ndio Ubungo Kisiwani hapo kuna jambo la mwanetu tunaenda kumkabidhi. Tuko njiani kwa tunasogea mdogo mdogo.
Jambo kubwa.
Maana una jambo kubwa mwanangu.
Zomba bwana, mambo yako wewe.
Unajua mwanangu mpaka dakika hii haamini yani jambo limekaeje.
Mwanangu bia tu sana kwambia Zompa, tongea kidogo, tongea kidogo.
Bia tu si kwanza nataka kunipiga vikao na Zompa njoo kwanza. Mwanangu una jambo kubwa mwanangu. Mimi na mimi mwanangu nakuomba kitu kimoja mwanangu. Usinisahau, wewe ushatoboa mwanangu, usinisahau.
Usiwaze familia, usiwaze.
Usinisahau familia. So ukija kuja kuliona jambo unaweza kunikunjia.
Si baadaye oh, nitakupunguzia. Sound bar ili hapa limetulia mwanangu, hapa mwanangu lete wewe, lete la kidogo.
Atusahau kweli mwanangu kwa jambo lile huko. Eh?
Siwezi kuwasahau ndugu zangu.
Ah, baridi. Wanabadilikaga hao bwana.
Simu mganja.
Hao wanabadilikaga. Hawakawii kubadilika
Mwanangu, safari ni ndefu.
Ya, ila sio sana, karibia tunafika. Tunatani tu hapo, tunaingia hivi. Tunakwenda kwenye jambo letu. Vipi lakini mwanangu, moyo unadunda hapo?
Fresh.
Fresh kabisa au unawaza mwanangu? Bea.
Mpaka dakika hii mimi nawaza jambo gani huko mnaniambia? Yaani ni
Leo unashangaa kwa mwali ghafla mwanangu, ndo nakupeleka tu.
Naweza mpaswa kunificha hapa. Yenyewe sijui tunaelekea wapi hapa.
Mwanangu mwenyewe haelewi kwanza ile jambo inakuwaje leo.
Hapo ramani si umeletea wewe.
Ramani
Angalia wewe zoom ramani hapo, angalia tunaelekea wapi.
Ramani inaonyesha Ubungo Kisiwani.
Ubungo Kisiwani, Ubungo Kisiwani unajua?
Kuna nini? Kuna zawadi. Mwanetu Bea.
Ndio maana bodi inakuja kumbe mwanangu. Nasema mwanangu bwana siku hizi maisha yake safi.
Bia sasa hivi ana hela. Bia anazingatiwa vile hela anayo.
Wewe anapiga tray nzima kwa siku huyo.
Eh, tray nzima, tray uhakika.
Kidali huwa hakiji kama haukihudumii.
Ah, kweli.
Hakiji.
Samaki, hawali nyama.
Oh, Ya mwili gharama sana.
Kwa mwanangu unakuniambia kwa mazingira haya bea mwanangu matunzo mengi, au sio? Bea anakula matunzo mwanangu. Unasemaje zero?
Juisi humo yani mitende tende minini, samaki. Yani sana mwili haujagi kizembe mwanangu. Ndio maana ukipiga chuma alafu we nyama hazipo, unahamisha tu nyama sehemu fulani, unahamisha sehemu nyingine. Unakuwa big bomb.
Unaweza kama big bomb.
Yaani lazima kwanza nyama zije zile za afya, afu ndo uanze kuziwekea partition.
Unatoa chini, unaleta za juu.
Kwamba wewe kaa hapa, wewe kaa hapa. Sasa wewe piga chuma.
Mwanetu anazingatia milo nini? Mwanangu tupe siri ya atupe mbinu kama alienda kuroga, atuonyeshe mganga wake yuko wapi. Atupe mbinu kawezaje wezaje maso kwa jambo lile.
Nyuma ya kamera sasa.
Hiyo nyuma ya kamera itabidi tukae naye chini atuambie.
Kwa yote ambaye anataka darasa sasa Kwa elimu.
Karoga? Ameroga au ametumia mbinu gani? Maana sio kwa jambo lile. Dawa naoma kuna watu mwanangu sio poa eh.
Tajiri nyosha tajiri Riverside hiyo.
Riverside hata nilikuwa nataka tukatokee pale Riverside ndio.
Ah,
Riverside hapa.
Eh, zunguka
Hiyo hapo
Yeah. Unajua basi nikafikiri external.
No, hii hapa.
Ndio tukizunguka sana.
Okay, sawa.
Waonyeshe road kidogo mwanangu. Waonyeshe road.
Hapa chaji shakata.
Shaji shakata.
Maana ZOMPA alivyo ni kubwa pale. Hata simu yenyewe ilikuwa na chaji.
Sio ungepigia shot dirishani au hiyo ndio nzuri.
Babu, yani huyu jamaa.
Haya, tuendelee.
Hapa Shani Pharmacy au?
Mbele mbele pale sasa.
Sikia hii kitawaka, chomeka kidogo. Eh, bwana leo mwanangu kaangazia kwa nini mfunge kitambaa?
Tajiri mshike, sogea mbele, mshike mkono tajiri.
Hataki kabisa.
Sogea mbele kaka, mshike mkono, mshike mkono huyo. Anaona, mshike mkono, angalia kama anaweza akaporomoka napo.
Ah, stoe bwana, stoe bwana.
Anaweza akaporomoka.
Lete begi tukusaidie kwanza, lete begi, kambuliza begi.
Mtoe usitoke.
Wa tajiri.
Kwa stopa imtoe.
Chrisantie.
Huyu sasa hivi ni mheshimiwa, sije nikaacha kupata kazi.
Chrisantie mshike mwanangu.
Ingia. Wasione kama uko kwa hivi, ingia kwa hivi.
Taratibu, sasa.
Hii mpaka iondoke. Ya, njoo, njoo, njoo.